Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na faida ya kaulu la ilaha illa Allah, kwanza ni vizuri wakati unapoamka kwenye usingizi ukawa neno hili unalikariri, na unaposikia adhana hayya ala salah hayya ala falah, neno hili unalikariri, na unapotoka nyumbani neno hili unalikariri, na unapokuwa na hamu na dhiki neno hili unalikariri, kwa sababu ni neno ambalo kwamba wewe unajisalimisha kwa Allah kwa kila ambacho kwamba kinachokupa tabu na kile kinachokutia dhiki na kile unachokihitaji. Na ndio wanazuoni wasema kwamba baada ya kwamba ni kanzi ya peponi, ni kanzi iliyo chini tahta al-arshi, basi wakaeleza faida yake pia kwamba unaposema ni kwamba wewe wapanda neno hili unapolitemka la haula wala quwwata illa billah, unapanda mti katika pepo. Unapotemka unaondosha hamu na balaa zinazokuandama. Unapotemka unakufutia dhambi. Unapolitemka linakuondoshea ufukara. Unapolitemka ni kwamba wewe unaweka mambo yako yote kwa Allah jalla jalalu. Kwa hivyo wanazuoni na Bwana Mtume walikuwa wanatusisitiza kutemka neno la la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kwa sababu sisi ni waja wenye dhiki, waja wenye hamu, waja wenye magonjwa, waja wenye mitihani ya kila aina, waja wenye dhambi. Basi wakatuwekea neno hili ambalo ni dogo sana, lakini limekusanya faida. Hapana hila ya kuepuka maasi na hapana nguvu za kufanya taa ila yatoka kwa Allah jalla jalalu. Ndio maana ya neno hili la haula wala quwwata illa billah. As'adallahu awqatakum, ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.